Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuomba nilikwambia ni kuzungumza na Mungu. Na kitabu cha Yakobo jana ilituambia mwenye furaha aombake. Ukaona mwenye furaha, Biblia inatuambia mwenye furaha aimbe. Naweza shangaa Kongo tuikale kuimba imba. Na ndio tuko tunachekelewa. Sasa ni kiinchi kimoya, bulongo iko inaenda mebenye mwingine biko banacheza tu. Or Biblia inasema pale kukitabu ya Yakobo kiisha mwenye magumu mtresi inasema aombe. Mwenye furaha mkatorze inasema aimbe. Mgonjwa aende kuwazee wa kanisa wamuombe. Sema amen. Na utakuta muda sawa na hii ma session kama na hii ilipasha kuwa hata watumishi yote mwingine tukutane tuombe mjini. Labda hii Butembo, maombi ya hapa Butembo inaweza sauver mwingine mzima. Watumishi biko tu ni pembeni ya baom politike, batafute misaada, batafute pesa, na njo iko inatosha batu mulengo ya Mungu. Ile mafranga yenye isio mafranga yenye ilipasha ijenge inchi inabebewa kiaramu na tunaenda tunaitafuta na sie inapoteza taifa la Mungu. Sema amen. Biblia inaniambia hapa juu ya mtu moya mwenye alijua umuhimu ya maombi ni mfalme Hezekia. Nampenda mfalme sana. Biblia inaniambia wakati alifika kwa ufalme, alikuta wafalme moya mbele yake wakapoteza Israeli. Wakaejengea Israeli mahali pa juu, wakaanza kuabudu miungu za kigeni. Me wakati alifika akapoteza hiyo miungu za kigeni na akamuinua Mungu peke yake. Alikuta watu wa Mungu hawaheshimike tena katika Israeli, akabarudishia heshima yao. Sema amen. Meacha nikwambie, haiko juu ya we kuomba ndio inaweza zuia shetani asikupige vita. Ndio tunakuwa na ile confusion. Mtu anazania gisi alishaomba, alishaokoka, hatapataka jaribu tena. Biblia inasema matatizo yapata kila mara wenye haki. Kila mara. Lakini Bwana anawaokoa kila siku. Sema amen. Itakupata ni weye, haitapata benye biko mdunia. Ndio utaona ulikuwaka mdunia mvuguvugu, haukukuwa na shida. Me leo juu naamini vitu vyote vinakangala. Tu shetani hata kuachilia huko wake tena. Inabidi ya kupiga vita. Biblia inasema mfalme wa Suria anapata ndio kibarua kutoka kwa mfalme wa Ethiopia. Mfalme wa Ethiopia anamwambia, wewe unajitapaka uko na nguvu, mie niko nakuya kupigana na wewe. Sema amen. Mais chose grave, olie ya mujibu mwenye alimtumia barua, yeye anakuia Israeli sababu ndio anataka kuwaonelea. Anasema hivi, tunapokea barua, sie na sie tunatangalia watu tutawaonea. Mubebe kibarua muniletee kartasi. Anaandika, anaambia mwende mumwambie mfalme wa Israeli, mwende mumwambie Hezekia ya kwamba Mungu anayemtegemea asimudanganye. Mungu hayadanganyaka. Anafanyaka vingine vyote, me udanganyifu hauko ndani ya Mungu wetu. Sababu Biblia inasema ndani yake hakuna kimvuli ya kuongezeka wala ya kupunguka. Akasema ndio, jibu ni amina. Sema amen. Sema amen. Ndio kitu nampenda Mungu. Iko tofauti na mtu. Mtu anaweza kukuaga usubuhi, anakuambia atakutendea magharibi, memukakosana, anasema sitatenda tena. Me Mungu iko tofauti. Kama alisha laka kitu, hata ufanye makosa atakupa, me hata kuacha atakupiga vile vile. Sema amen. Bwana yako aanze kulaka nguo, juu tu unamuzikisha na anasema sitakuuzia tena. Njoo ni mtu. Na njoo mtu akakuaga kitu, hapana tia kuroho, tia mkichwa. Sababu katia mroho maagizo ya mtu utalumia moyoni. Sema amen. Akasema mwende mumwambie Hezekia, Mungu mwenye Israeli inadanganya kama inamtegemea, asibadanganye. Na mumwambie Hezekia saa moja hana habari, yenye baba yangu bababu yangu balifanyia ingine mataifa. Bababu yangu balipiga kila taifa yenye tuliikania kuipiga. Na hatukuishia pale, tukabeba miungu yao tukachoma yote. Ile ilikuwa desturi ya ufalme wa Mesopotamia. Baba alikuwa bakafika fasi, bakaweza benye ile fasi, inabidi ba détruire kila kitu kia ile fasi. Inabidi baanze kuharibisha muchi na banatafuta nguvu yenu ya kiroho inatokeaka wapi, banangamiza ile nguvu ya kiroho. Sema amen. Me tofauti na Waroma. Waroma walikuwa fa bakakuya bakaba siéger, banatafuta force spirituelle yenu, bananyanganya, banaenda no kwabo. Sema amen. Na njo balifanya hata huku kwetu kwa Afrika. Banafika banabeba miungu yenye bababu balikuwa tumikia, bo banaenda banaitumikia kule kwabo. Me Wasuria wao walikuwa fa wakangamiza, wanapoteza na trace yenu. Kiroho mnapotea, kimwili mnapotea. Sema amen. Sema amen. Anasema wewe mwambie Mungu wetu haiko, nguvu yetu si haiko ya mzaha. Tunapigaka muji, tunaharibisha na tunaangamiza miungu. Anaanja taya mataifa. Mumweleze nchi fulani tulifanya hivi, nchi fulani tulifanya. Biblia inaniambia mfalme alipopata kibarua hii, huku ku mbili wafalme hawakuieleza vizuri, meku Isaya 36 banaieleza vizuri sana. Ukaanja tu pale unavuka paka ku 37 utakuta ile hadithi. Mfalme alipopata ile habari akaingiza renyo yake ya baministre, anabauliza tufanye nini ili tujitayarishe kui mambo huyu mtu. Banamwambia mfalme usiponde muda. Mfalme ya Suria, labda hauna habari yabo, sisi hatuna kenye tutafanya, au twende tujiralie kwabo, au basi tubaite bakuye tu bakamate mjini. Anauliza baaskari, baaskari banamupa meme jibu. Bien, nimeacha nikwambie leo mudunia kama bitu abikamate mzuri, sababu batu abayue consideration ya batumishi ya Mungu. Sema amen. Utaona mtu anahangaika, anaenda paka kubufumu bika kangala kwote, ndio anasema nasikiaka kuna kuwaka maombi pale, niende nitafute kwa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu namtafuta mtu wa mwisho. Oro njo mtu anapasha kwa mtu wa kwanza kutafuta. Banaanja renyo inaishue, banakosa response. Bible inasema mfalme akapasua mavazi. Njo banaenda kumbuka saa kuna mtu mwana anaweza tusaidia mwenye anaombaka. Ni mfalme, ni nabii Isaya. Mwende basi mkamwambie kama leo ni siku ya ole. Sina sie Wakongomani, si ni siku ya ole kwetu hii. Tunanyamaza juu ya nini? Si tuombe watu wa Mungu. Benzetu wa Israeli waliteseka miaka 430. Me Biblia inasema wakamlalamikia Bwana na Bwana akawasikia na akakuya kuwaokoa. Sema amen. Sema amen. Anasema mwende ba ministre bavala makoti abapendake enda kumakanisa. Si ndio ba autorité ya Kongo? Senya haya fanyikiwa anakuyaka mkanisa. Ba député si banapotea. Mesenye election itakuwa karibu, banakia fente kwa anja kuya mkanisa, analomba paka munyanga, anapika munyanga, munafurahi, mujanja. Anapenda awine kumikono ya batu. Na akaenda kule binaishia, hata telefone hata bania ba pasteur tena. Nakumbuka 2006 mchungaji tulikuwa naye Kisangani. Ndugu mwa alikuwa directeur wa école primaire. Mtumishi wa Mungu anamwombe. Na koti ya siku ya kwenda Kinshasa, pasteur ndio anatosha koti yake anamupa jua kukuwa na buendeo. Me miezi tu mbili anaanja pokea. Anamkatala bibi yake ule wa zamani mwe banateseka na hivi hapo. Pasteur kubanja telefone hakumubaniaka tena pasteur. Mtu wa Mungu akasema siku mwa kumadara kumazabahu setu, Mungu alitupa mamlaka ya kufunga na ya kufungua. Wenye wote waengra benye abayue wema ya kwenye Mungu alibatoshea nafunga. Ile ile tu ile ile mwaka akuimalizaka.
Bibi yake akaenda msondo, bibi banateseka. Balitoka kwa asili kule Maubundu. Banafika Kisangani banateseka. Huyu mama ni muujisha matembela, mupanda matembela. Me Mungu anasikia maombi yake. Baba kufika Kinshasa anaenda chagua kinwazi, anamsondolole mama. Watu wengi wanazaro watu wa Mungu. Na kunafikia wengine wenye kiburi juu ya kitu kidogo. Anaambia se eti nyebe kutumikia Mungu mnakosa kia kufanya. Hatukose kia kufanya. Hapana. Tunayua wema ya kwenye Mungu anatoka na si. Hatukose. Aba baba biko hapa bakose kia kufanya. Hakuna. Banayua wema tu ya Mungu. Biblia inasema bakakosa jibu. Réunion ya ba ministre kasi ndio leo Kongo kenye kitaokoa Kongo haiko silaha. Me kenye kitaokoa Kongo ni maombi yako na ni maombi yangu. Sema amen. Hata ile mataifa ikuye tu, si hatuna woga, me tunajua Mungu ni Mungu wa Kongo. Ture mbele si bali kamataka na Kinshasa. Kinshasa kabisa bana yenea. Me bali bakiaka mwayo. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Basenye banasikia banakwama kote kwenye balienda, ndio banasema twende na hii barua mumuoneshe mtu wa Mungu. Sasa msiende leo na makoti sababu haiko siku ya furaha. Na makoti na kuma ensemble hapo kule na makoti baranje ishindwa kuivaa. Binakuwa shindikana. Na mabiro acha samu hapa Butembo ndio bangeavala mabiro ya mafasi ingine na makoti haivaliwe tena. Sema amen. Vitenge mbali mtu ni alikuwa kana pora watu hapo, anakuwa penda akimbize deja familia yake Kisangani. Unatesa watu juu ya nini? Bali kutuma uongoze watu hapana kuwasumbua. Nasikia paka nafika siku nafika ndugu moya kiana moya avoka hapa ni kiana hapa tulizoeana naye Kisangani, niko na bezo ya kununua dawa. Nasikia hii dawa tunauliza hapa banakatala, tunauliza hapa ndio banamubulula pembeni ase nani ule mko naye? Ndio ase hapana, ni mwenzetu alifika tu ni pastor. Ase hatujishaki tena ile dawa ovyo ovyo. Juu aner. Mimi nasikia dawa aner kudawa aner. Banduku yangu, Mungu atusaidie sana. Ndio bana muita yeye, ndio ba mujisha dawa sasa juu mimi nilikunywa sile dawa banere bakasikia tu bana nikula franga ya ja. Et puis nchi ya namna tunapenda Mungu afanye nini? Ba simple citoyen munabatesa kwa na maimpo ya mingi kisha mubasumbue na mubafanyiake kitu. Sema amen. Biblia inasema bakaenda mtu wa mwisho wanaenda kwa mtu wa Mungu, asa msivale makoti, banapasula bote makoti yabo, banavala masaki. Bien aimé, ni muda ya kuvala saki, ni muda ya kukesha. Biblia inasema kwa ajili ya Siona sitalala. Tulalie nini? Tulalie nini? Ma generation iko napita mu mateso tu. Raha ya nchi yetu inaweka manchi ingine stable. Ukaenda utu tumanchi tu tunakuta balabala paka mu village na mu mashamba. Mesie benye ile mali. Hata mu vile tu ndio inaishia na inakatikia. Na kuna mavile ingine haina balabala. Tukaona mali tu yenye Butembo isha windishe Kongo. Haistahili kuwa hivi mwingine. Si mwingine ilipasha kuwa bijou partout. Parce que par kuma frontière yote à part ya Kasumbalesa, hakuna frontière inaingiza franga sai ya Kasindi. Sema amen. Oro muinchi yenye banangaliaka kwenye kunatoka faida sana na banafaidisha ile fasi sana. Na balabala hapa na Kasindi ilipasha kwa ya mzuri. Na hakuna gisi. Sasa tunyamaze juu ya nini watumishi wa Mungu? Tuombe. Banakuya na barua. Bana Isaya kuangalia tu anaona batu yote banakuya banavala saki. Anabauliza kuna nini? Anasema soma kwa barua ya mfalme hii. Anasema Bwana, leo ni siku ya hole. Sasa tunakuya tujue nini Mungu wako atasema. Mtu wa Mungu anakuwaka solution mkila problem kati ya taifa la Mungu. Kama mtu wa Mungu anakosa solution mtaifa la Mungu, watu wanaangamia. Biblia inasema hivi.
Sema amen. Ndio mtu wa Mungu anasoma, batu yote biko batetemeka. Habikumutetemesha mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu atetemekake. Wewe unaweza ona neno yako ni kabambi sana, me yeye anaona ukubwa ndio ya Mungu mwenyewe yeye anatumikia. Siku moja mtumishi mwenye alikuwa anatuongoza, baba yetu wa kiroho quelque part Kisangani, mama mwana kuya analia. Bikwembe haikamate tena. Sababu mama, acha nikwambie, habakuumbiwa juu ya kuteseka. Usishangaake akaona mateso anakuacha, haiko zambi. Habakuumbiwa juu bateseke. Me kitu moya banavumiliaka ni uchungu. Mwanamke anavumiliaka uchungu kuliko mateso. Sema amen. Uchungu ile kuzaa. Biblia inasema banelinganisha tu na siku yenye Yesu atakuyaka mkiama. Ni uchungu. Me mateso mwanamke avumiliake. Akaona binamu kifo anaweza acha. Sema amen. Sasa contraire, mwanaume naye anavumiliaka mateso, me avumiliake uchungu. Unanifuata pale bien? Mwanaume mateso anavumiliaka. Ndio baba hapa yuko anasukuma miziko, anafanya kazi yenye Esteri juu tu aweke bibi yake na watoto. Me buchungu mwanamume avumiliake. Bamwambie tu habari yote iko tuiona bibi yako mtu mwana mgusa kulibeka bongo hata vumilia. Kwake mtaanja probleme na mnaweza fanya mwezi ya mulalake juu esikia bali kugusa kulibeka. Me yeye anaweza gusana kule na anakuletea mtoto. Utavumilia tu. Sema amen. Sema amen. Bakaleta hiyo barua. Mtumishi wa Mungu anasema, barua nifanye nini sasa? Oh, siwe kwa na wewe vale saki. Sasa siwezi vala saki. Mumwambie mfalme wenu na nyie benyewe ile gouvernement mnakulaka raha yenu. Si ndio gouvernement yetu ya Kongo? Batu gani beshake ikala mujigawanyi yake tu mali ya nchi batu kidoko tu. Mtu mmoja ulombe tiba kupatie 31,000 na bengine biko apokea $60 na abasikia haya. Na mbingu banapenda ibariki nchi. Mwalimu mwenye anabafundisha baseme français nye biko adanganya banamupa 60,000 francs, 90, 80, 120,000. Mais bao biko alilia ifike 31,000, 31,000. Siku député moi wa Kisangani ule 48 anabambia c'est inconcevable. Comment moi député naweza fanya salaire yangu ya mwezi moja iko 60 ya mwalimu? Inaweza weze. Banamwambia ulikuwa kisukuma kinga, we funga kinywa yako we mshenzi. Banamtafutia na batu ya kumuua juu anatetea bali. Nchi sawa na hii, kama batu ya Mungu tusipoomba haitatoka kwenye inakwama. Tuombe. Akamwambia mubebe barua yenu, ambia mfalme wenu mwende naye aombe Mungu. Haiko mfalme akulaka ratu, aombe. Biblia inasema mfalme ye peke bote banavala kunia banaingia munyumba ya Mungu. Enye ilishindikana na mparlema, ilishindikana kwa etat major, bakaingia mkanisa. Biblia inasema walipofika mkanisa, mfalme Hezekia nilimpenda, alikuwa anajua ukubwa wa Mungu. Anaanja anamwambia Mungu anayeketi juu ya makerubi na maserafina, hakuna mwingine sawa na wewe. Ndio Yesu anasema mnaomba sababu hamupate, mnaomba vibaya. Mkiomba mseme Baba yetu aliye wapi? Wakati unapandisha sifa za Mungu, ye mwenye sifa anashukaka na akashuka anatenda. Acha juma hii sifa ya Bwana itende mu maisha yako. Acha juma hii sifa ya Bwana ikate kamba ya laana. Sema amen. Anasema wewe ndio Mungu na hakuna mwingine sawa na wewe. Anasema wewe ndio uliumba mbingu na ukaumba nchi. Kusikia maombi. Bien nimekuwa maombi ingine inatumaka Mungu amkasirikie mtu. Maombi inabidi kujua byenye uko naomba. Salomo anaomba, Mungu anamwambia omba kenye unapenda. Salomo anasema, kimu yangu ni ya kidogo. Baba yangu tu alikuwa un homme capable, mais aba batu balimsumbua hapa. Sasa Mungu, mimi nitabaweza baba tu, unipatie hekima. Nijue tu kuongoza aba batu.
Nani anaweza ongoza taifa lako kama hakusaidiwa na wewe? Biblia inasema ile maombi ya Salomono ikamfurahisha Mungu. Kuna maombi inamchukizaka Mungu na yenye kumfurahisha. Wako amwambia Mungu asebo, hivi besha nicheka mwi jamaa. Mungu nibariki tu, nitabakomesha bale bote benye bananizarwa. Mungu atajibu ile. Hata jibu yake atasi. Dada moya, familia Bwana inamkosesha amani juu anafanya.